Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya. Nami penye nipo hapa jijini Nairobi kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia, maana hii kanda naileta chini ya dakika 10. Kilio kimeweza kutanda Ikulu ya Kenya baada ya Rais William Ruto kukataliwa na wabunge. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni wabunge akina nani wamekataa Ikulu ya Kenya, sababu ni zipi, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Ombi langu moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama hapa chini ya kidole, bonyeza hiyo alama ya kidole ukipenda a thumbs up ama a like, ili tuendelee kusonga mbele pamoja. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufa hapa chini kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed au una nia ya kubonyeza kwa sababu wewe tayari ni subscriber, na asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to today's analysis. Kuna kanda hapa, naomba tuisikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani. Wasiwasi hii ambayo imetanda Ikulu ni ya nini? Wabunge ambao ni wawakilishi wodi, wabunge katika kaunti ya Siaya, wabunge katika bunge la kaunti la Siaya, yaani tunawaita wawakilishi wodi, wamekataa wito wa kwenda Ikulu ya Kenya baada ya kuambiwa kufika akule na vile inadaiwa na waziri wa kawi Opiyo Wandayi. Tusikize vile wawakilishi wadi katika kaunti ya Siaya wanazungumza, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani.
But of course, through deliberations, we felt that if it's going to be a uniting thing, there's a need for us to go, all of us. And that is why we felt that there's a need for us also to wait for the governor, so the governor can come back and lead the delegation. This information came to us through our speaker that invited us to this assembly yesterday. And he explained to us that there's an invitation. We are not sure whether the invitation also was extended to the executive wing. But we from the assembly, we got this information from our speaker to the people of Siaya, that there's no one who is interested in impeaching anyone. But as leaders, when we are invited to go to State House, there's a need for us also to know what is the agenda. That is why we are here.
Umesikiza vile wawakilishi wodi katika kaunti ya Siaya wamezungumza, na kuna fununu kwamba gavana wa kaunti hiyo James Orengo anastahili kusalitiwa kisiasa na kuondolewa kupitia impeachment. Na sasa wamesimama kidete, hawaelewi kwa nini wanaitwa katika Ikulu ya Kenya. Wanasema ya kwamba hawawezi enda peke yao pasipokuwa na uwepo wa gavana wao ambaye ni James Orengo, na wamesema ya kwamba hakuna yule ako tayari kumuondoa afisini James Orengo kwa sababu hawaelewi, hawajaona makosa yake. Ndio maana wanauliza on which ground to impeach James Orengo, na wamesema ya kwamba ajenda ya kwenda Ikulu hawaelewi na hawawezi kwenda pasipokuwa na uwepo wa James Orengo ambaye ni gavana wao. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the secret behind Siaya County MCAs to visit State House. Uamuzi wa wawakilishi wodi katika kaunti ya Siaya, uamuzi wa kukataa kwenda Ikulu inamaanisha nini? Point number 1. Hawapo tayari kumsaliti kisiasa gavana wao James Orengo. Ndio maana wanasema ya kwamba hatuwezi enda Ikulu pasipokuwa na gavana wetu. Lazima tuandamane naye ili tujue ni nini tunaenda kufanya, ajenda ni zipi, Ikumbuke kwamba wako tayari kusimama na James Orengo ikiwa kuna fununu madai ya kumuondoa afisini. Hajaonekana akifanya makosa, hajaonekana akitusi mtu ama mwanasiasa fulani, ila tu kuna siku alisema ya kwamba hakuna siku yeye na ako tayari kwenda jela, ako tayari kwenda kwa streets kuandamana, na maendeleo lazima yafanywe kwa wananchi pasipokuwa kuwekea watu magoti ili kukabidhiwa development ama maendeleo. Tusikize what he said before. Sauti hiyo ni ya James Orengo.
I am prepared to go back to jail. I'm prepared to go back on the streets. This is not a country to be proud about. This is a country where now the young people, the Gen Zs, you have to come out and we are prepared to join you.
Tell your leaders the truth. Tell your teachers the truth. Please, when you have something being brought to Siaya, it is a matter of right. It is not being you're being given, it's a matter of right. It's a matter of right.
Uamuzi wa wawakilishi wodi kukataa kwenda Ikulu, point number 2, inamaanisha nini? ODM party leader Raila Odinga is playing somebody somewhere politically. Kuna mtu ambaye anachezwa kisiasa. Kwa nini nazungumza hivyo? Wakati kakake Raila Odinga alikuwa na rais katika kaunti ya Migori, alisimama na kusema ya kwamba mimi nashangaa wakati namuona James Orengo anasema ya kwamba amekuwa offended. Baadaye, baada ya siku mbili kukamilika, tukamuona Oburu Odinga ambaye ni kakake Raila Odinga akisema ya kwamba akimuonya Rais William Ruto, huku akisema ya kwamba ODM kumuunga mkono kuchaguliwa tena kwa mara nyingine Rais William Ruto lazima afanye maendeleo yatatumika kama msingi ya ODM kumuunga mkono William Ruto. Akabadilisha lugha. Kisha baadaye Raila Odinga amekuwa akitetea wana ODM akiwemo James Orengo ambaye ni gavana wa kaunti ya Siaya, kwa sababu alisema ya kwamba Raila yeye mwenyewe akasimama tisti akasema kile ambacho James Orengo anazungumza na ni sauti ya chama. Na Orengo amekuwa akionya serikali kwa muda mrefu. Tusikize how Raila Odinga stood and defended James Orengo.
Don't see why people are bickering. When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what you're saying.
Kumaanisha kuna siri fiche ambayo iko mahali, kuna mtu anachezewa kisiasa, but we have to wait and see. Lakini hata mimi naweza enda kwa mtu pasipokuwa na mwaliko. Hata kukiwa na mwaliko, tunaenda kuzungumza nini? Lazima agenda ziweze kuwekwa kwa meza, tujadiliane. Nikija tutakuwa tunajadili lipi na lipi. Ndio maana tumeshuhudia wawakilishi wodi wakikataa mwaliko wa kwenda Ikulu kwa sababu hawaelewi wanaenda kuzungumza nini. Lisemwalo lipo kama halipo laja. Kuna fununu kwamba James Orengo amekuwa akisaliti viongozi humu nchini, haswa kiongozi wa taifa kisiasa, eti kwamba anastahili kung'olewa mamlakani, lakini wale ambao watasimama naye ni wawakilishi wodi. Okay, tusikize ama tusubiri tuone vile kutaenda. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, nashukuru. Let's meet in the next video. Bye bye for now.